Katika ubunifu wa Wakristo wa Adventista wa Sabato wataua ambao wanatumia fursa hii matumaini kwa ajili ya Afrika kuweka vituo katika maeneo mbalimbali mengi. Hebu tusafiri pamoja jioni ya leo na twende hapa. Hapa ni Eldoret ambapo wameweka nje kule kituo kwa ajili ya wale wanaoendesha bodaboda na wamewekea pale wale wanaketi katika pikipiki zao pale Eldoret hapa Kenya, na wanasikiliza neno la Mungu. Jioni ya leo ninapotoa wito kwa ajili ya ubatizo, sijui kama wataendesha pikipiki zao kwenda kwenye kiambaza, lakini nitawatia moyo mtoke kwenye pikipiki na mje mbele kwa Yesu. Hapa ni kule Mombasa, katika Ziwani, kanisa la Ziwani, wakaweka kituo mahali ambapo ni pa maeneo fukara kidogo, kwa ajili ya wengi kufuatilia. Nashukuru kwa ajili ya wale ambao ni maafisa wa kiserikali ambao wameamua kumfuata Yesu. Tunao ndugu wa Roman, wa Katoliki, watu wanataaluma mbalimbali. Hivyo ninazungumza na wale ambao wako katika maeneo ya Mombasa. Mombasa, Yesu ni mwema kwako na anapokuita njoo. Na Gileadi, kanisa la Gileadi ambalo lipo sehemu ya mashariki kati ya Rwanda, na kuna watu 31 ambao wako tayari kwa ajili ya ubatizo. Hebu tuwasalimu Rwanda kwa kuwapungia. Rwanda, tunakusalimuni. Nakumbuka mikutano yetu kule Kigali miaka michache iliyopita, na nina shauku kwa ajili ya ndugu zangu wa Rwanda. Na hapa ni sehemu ya kati ya Kivu. Hapa ni sehemu ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Niliwaonyesha kituo kimoja jana. Hii ni sehemu nyingine. Watu wanatembea kilomita nyingi kuja mahali hapa. Hapa ni sehemu nyingine ya kambi, na wanatembea kutoka katika sehemu hii ya kambi wakitazamia maisha mapya katika Kristo. Hapa ni Butembo, Butembo katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na hapa kuna kambi ya kijeshi ambapo tuna kituo pale, na hapa askari watatu wamejitoa maisha yao kwa Yesu na wako tayari kwa ajili ya ubatizo. Mnaweza kusema amina. Mungu anatenda mambo ya kushangaza, ya kushangaza sana. Hebu nikupatie taarifa zingine mbili nyingine ambazo nataka kuwasalimu wale ambao wanasikiliza matangazo haya kwa lugha ya Kiamharic, rafiki zetu wa kule Ethiopia. Kule Ethiopia jana walisherehekea mwaka mpya. Hivyo jana, kwa sababu ndugu zetu wapo katika kalenda ya Julian, walisherehekea mwaka mpya wa Kiethiopia. Hivyo wale mnaosikiliza kule Ethiopia na mtasherehekea siku ya Sabato katika maisha mapya ambayo yatakuwepo kwa njia ya ubatizo. Na kuna mambo ya ajabu ya teknolojia ambayo yanashangaza. Ninahubiri kwa Kiingereza, tunaye mtafsiri anayetafsiri kwa Kiamharic, lakini pale Ethiopia kuna Afaan Oromo inakwenda inatoka kwa Amharic halafu inakwenda pia katika lugha hizi za Kiethiopia, lakini haitoshi. Lakini kuna lugha nyingine inaitwa Tigrinya na wanaitafsiri pia katika ile pia, na inanikumbusha juu ya Ufunuo 14 fungu la 6 inasema habari hii njema, niliona malaika akiruka katikati ya mbingu akiwa na injili ya milele akienda kwa kila taifa, lugha na mpaka makundi ya watu. Tunaona maajabu ya neema ya Mungu.
Unajua, nimepokea tu kisa katika simu yangu.
Story on my cell phone. Is quite a remarkable story, again, from the
Kisa hiki kinashangaza ambacho kinatoka tena katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Ezekiel,
Mchungaji Ezekiel ambaye sio mchungaji wa Kiadventista lakini wa Kimethodist aliamua kufuatilia mahubiri haya ya Hope Channel katika nyumba yake.
Adventist, decided to watch
Juma hili lililopita nilipokuwa nahubiri juu ya Sabato, ilivutia usikilivu wake, na halafu nikafundisha juu ya badiliko la Sabato.
As I was preaching on the came to the Sabbath, that got his
Na kwa hivyo ndani ya nyumba yake akapiga magoti akasema, Yesu, huu ni ukweli. Mimi ni mchungaji wa Kimethodisti lakini nitajitoa na kumfuata Yesu.
but I'm going to step out and follow Jesus. Now gone to
Na sasa ameenda kwenye kanisa letu la Kiadventista na akasema, ninataka nibatizwe, na ametembea katika maji ya ubatizo.
said, I desire to walk water baptism. Jesus has
Yesu amemwongoza huyo mchungaji.
finding God reaching out tonight at the end of the meeting.
Tunapata Mungu akifikia watu katika vilele vya mikutano hivi.
I'll make another
Mwisho wa mkutano huu leo nitafanya wito. Wale ambao mnatafakari juu ya ubatizo katika mkutano huu, nitawakaribisha mtembee. Wale ambao mliwahi kubatizwa na mkarudi nyuma, nitakukaribisha.
Regions tonight, East Central
Kutakuwa na watu maelfu katika divisheni hii ya Mashariki Kati mwa Afrika, kwa sababu Roho wa Mungu atakuwa akigusa mioyo.
God.
Hebu tuombe pamoja.
In heaven, you are the miracle working
Baba wa mbinguni, wewe ndiye Mungu ambaye unatenda miujiza ya kweli.
God.
Unachokifanya kinazidi uelewa wa kibinadamu.
Miracle
Kupitia katika muujiza wa kiteknolojia, neno lako linafikia wanaoendesha pikipiki, bodaboda, watu wao walio katika maeneo ya ufukara, watu katika makambi ya ukimbizi, watu katika shule, watu katika makanisa, katika maeneo yaliyo wazi.
word ear slums, young people in school,
Mungu unawafikia matajiri na maskini, walioelimika na wasio na elimu.
the educated, gospel is going
Injili inaenda mbele ya Kristo, unabadilisha maisha ya watu, nasi tunakutukuza kwa ajili ya hilo usiku wa leo.
changing lives. Tonight. May the power of God may men and women make eternal decisions.
Usiku wa leo naomba nguvu ya mbingu ishuke na wanaume na wanawake wafanye uamuzi wa kukufuata katika jina la Kristo, amina.
Christ's name. Amen. My topic tonight is how to bury the past, the secret of a whole new life in Jesus Christ.
Somo langu jioni ya leo ni namna ya kuzika yaliyopita, siri ya maisha mapya katika Yesu Kristo.
You know, before Jesus left this world, after his death and resurrection, he met with his disciples and he gave his final commission to those disciples.
Unajua, kabla ya Kristo kuondoka katika dunia hii, baada ya kufa na kufufuka kwake, alikutana na wanafunzi wake, akawapatia agizo la mwisho, neno la mwisho au ushauri wa mwisho ambao ni wa muhimu sana.
Final words extremely. Jesus said in Matthew chapter 28, verse 19, teach the word of God.
Naye akasema katika Mathayo 28, nendeni mkafanye watu kwa wanafunzi, nendeni mkafundishe neno la Mungu, fundisheni kile nilichoamuru.
Go, he said, teach them what I've commanded you. And when they've heard the word of God and they've accepted the lordship of Christ, Jesus said, baptize them in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit.
Na wanaposikia neno la Mungu na ukubali ubwana wa Yesu Kristo, Yesu anasema wabatize katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu.
So the appeal for men and women to be baptized comes directly from Jesus Christ, because Jesus says, lo, I'm with you always.
Na hivyo wito kwa ajili ya wanaume na wanawake kubatizwa linatoka moja kwa moja kwa Bwana Yesu Kristo, kwa sababu Yesu alisema, nami nitakuwa pamoja nanyi siku ngapi?
How long, everybody? How long? Even to the end of the earth.
Anasema siku zote hata ukamilifu wa dahari.
Now, through the centuries, God's people have made appeals for men and women baptized.
Katika karne ambazo zimepita, watu wa Mungu wamefanya mito kwa wanaume na wanawake kubatizwa.
Baptism is mentioned more than 80 times in the New Testament.
Ubatizo unatajwa mara zaidi ya 80 katika Agano Jipya.
So if something is mentioned numerous occasions, it must be important.
Hivyo jambo likiwa limetajwa kwa namna nyingi, kwa mara nyingi, hivyo lazima liwe la muhimu sana.
Come with me on a journey to the city of Ephesus.
Njoo nami katika safari ndogo katika jiji la Efeso.
There's a book in the Bible called Ephesians.
Kuna kitabu katika Biblia kinachoitwa Waefeso.
Paul preached here and he led many men to Christ.
Mtume Paulo alihubiri hapa na kuongoza wengi wanaume na wanawake kwa Kristo.
He led them to forsake their idols, the temple of Artemis or Diana here.
Aliwaongoza kuacha visanamu vyao na Diana na wengine hivi miungu vile.
And Paul led men and women to accept Christ here, in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit.
Na Mungu Musa, Paulo aliwaongoza na akawabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
And there was a thriving, growing church in Ephesus.
Na kukawa na ukuaji wa kanisa katika Efeso.
Christianity grew there for over 400 years.
Ukristo ukakuwa pale kwa zaidi ya miaka 400.
I visited there not long ago, and I learned there was a church and the ruins of a church in Ephesus that still had an old baptistry.
Nimepatembelea pale si muda mrefu uliopita, na nikajua ya kwamba kuna sehemu za mabaki ya kale ambayo yana visima vya zamani vya ubatizo.
And so I began climbing over the rocks and looking for this old church that had practiced biblical, they practiced biblical baptism by immersion in Ephesus.
Hawa ambao walitenda ubatizo wa kibiblia.
And as I was looking for this old church that dates back probably to the 4th or 5th century, I came across the baptistry.
Na nilipokuwa nikitazama katika makanisa haya, mabaki ya makanisa ya zamani ambayo yanarudi nyuma katika karne ya 4 na ya 5, nikafika katika kisima cha ubatizo, nikakuta hiki kisima cha ubatizo cha zamani na kujua ya kwamba pale katika Efeso walikuwa bado wakibatiza kwa kuzamisha, namna ya kuzamisha ya kibiblia ambayo ni miaka 400 baada ya Kristo.
I was absolutely thrilled to find this ancient baptistry and to learn that there in Ephesus, where Paul preached church, they were still baptizing by immersion the Bible way 400 years after Christ. We visited a place called Cappadocia, There in this place was a place of refuge for the persecuted.
Tukatembelea Uturuki, katika sehemu inayoitwa Kapadokia. Na mahali hapa kulikuwa na mahali pa ukimbizi kwa walioteswa.
When Christians were being persecuted, they fled to this place.
Wakristo walipoteswa walikimbilia katika mahali hapa, na unaweza ukaona mahali hapa katika picha hii, mahali ambapo walitengeneza katika mwamba laini na wakatengeneza mapango ya kujifichia.
And you can see here on this graphic, they hollowed out places in the soft rock and they hid in caves. But when the persecution became too bad, they dug underground cities.
Lakini mateso yalipozidi, walichimba miji iliyo chini ya ardhi, na watu zaidi ya 10,000 waliishi katika sehemu ya miji hii iliyokuwa chini ya ardhi.
As many as 10,000 people lived in those underground cities. Now, if you get nervous going into these small corridors, you don't want to go into these underground cities.
Hivyo kama wewe una wasiwasi, unaweza kushindwa kuingia mle.
We climb down corridors. I wanted to see with my wife and daughter where these Christian believers faith, there were kitchens carved out.
Nilitaka kuongea mimi na mke wangu na mtoto wangu jinsi ambavyo hawa waumini wa Kristo walikuwa na imani.
There were places for their animals carved out.
Kulikuwa na mahali kwa ajili ya wanyama wao, waliishi wakati mwingine miezi 6, mwaka mzima.
They lived sometimes 6 months or 1 year in these underground cities. Here's my wife and daughter in one of the underground cities there.
Hapa ni mke wangu na binti yangu katika moja ya majiji mle chini, na wengine waliishi walikuwa wengine 5,000, 10,000 waliishi mle.
Some 5,000, 10,000 people lived underground. And one of the amazing things that is in these underground cities,
Na moja ya mambo yaliyokuwa yanapendeza juu ya miji iliyokuwa chini ya ardhi ni mahali pa kubatizia.
a baptismal place for early Christians underground.
Mahali pa kubatizia ndani chini ya ardhi.
Baptism was so important for these early Christians that when they came celebrate new life in Jesus, to celebrate peace, the joy that they had in Jesus, even in their underground cities, they carved out a baptismal pool for people to be baptized.
Ubatizo ulikuwa muhimu sana kwa Wakristo hawa wa awali, kiasi ambacho walipomjia Kristo wakisherehekea juu ya maisha mapya katika Kristo, wakisherehekea juu ya amani na furaha walioipata katika Kristo Yesu, hata ndani ya majiji yao yaliyochimbiwa chini ya ardhi walitengeneza visima vya ubatizo ili watu wapate kubatizwa.
Now, throughout the centuries, baptism by immersion has always been a public testimony of an inner commitment to Christ believers.
Sasa katika karne zote ubatizo kwa kuzamisha daima limekuwa ni ushuhuda dhahiri wa hadhara ambao ni wa kujitoa kwa Kristo kutokana na waumini hawa.
When we're baptized, we publicly declare our allegiance to Christ.
Tulipobatizwa tulitamka utii wetu kikamilifu kwa Kristo.
We take a public stand to show whose side we're on.
Tunasimama hadharani, tunaonesha upande gani tunasimamia.
In the battle between good and evil, in the battle between Christ and Satan, there can be no neutrality.
Na katika pambano kati ya wema na uovu, katika pambano kati ya Kristo na Shetani, hakutakuwa na hali ya kutokuwa na upande.
There can be no middle ground. Jesus invites us to make public our decision for Christ.
Kutakuwa na lazima upande mmoja au mwingine. Kristo anataka tufanye uamuzi kwa ajili ya Kristo.
But somebody says, Pastor Mark, Christian churches baptize in all kind of different ways.
Lakini mtu anaweza akasema, unajua mchungaji Mark, Wakristo, makanisa, madhehebu ya Kikristo yanabatiza kwa namna mbalimbali.
There are many methods of baptism out there.
Kuna namna nyingi za ubatizo kule nje.
Some churches sprinkle babies.
Wengine wanawanyunyizia watoto.
Other churches have oil baptism where they pour a little oil on the head.
Makanisa mengine yanabatiza kwa mafuta, wanamimina mafuta.
You know one strange baptism that one American pastor did?
Unajua, mmoja mchungaji ambaye alifanya ubatizo usio wa kawaida kule Marekani, na imani wachungaji wa Kiafrika hawezi kufanya hivyo.
Now, I know that African pastors would never do this. He took a group of youth, and one day up north in America, it snowed.
Alichukua vijana kule katika sehemu ya Marekani, akawapeleka, akawaweka katika ubatizo wa theluji.
He took a group of youth and he put them underneath the snow in a snow baptism. When he was questioned about that, that that wasn't the Bible method, he said, does it make any difference whether snow that's water or water?
Alipoulizwa akasema, je,
It does make a difference.
haifanyi tofauti kama ni theluji au maji?
The Bible says, Ephesians chapter 4, verse 5, one Lord, one faith, one baptism.
Inafanya tofauti. Anasema katika Waefeso 4 fungu la 5, mwili mmoja, roho mmoja na Bwana mmoja.
Repeat it with me. One Lord, one faith, one baptism. One Lord, Jesus Christ our Lord, not many lords, one faith through the Bible religion, and one method of baptism.
Bwana mmoja, Bwana mmoja, imani moja, ubatizo mmoja. Imani moja inatokana na Bwana mmoja, na halafu njia moja ya ubatizo.
What is that one method of baptism?
Na hiyo njia moja, namna moja ya ubatizo ni ipi?
We've already mentioned that early churches immersed, they placed people under the water.
Tumekwisha taja ya kwamba makanisa ya awali yalizamisha watu kwenye maji mengi.
Would you say that Jesus was a safe guide?
Je, unaweza kusema ya kwamba ni kiongozi salama?
And if we're following the footsteps of Jesus, we want to see, how was Jesus baptized?
Kama unafuata hatua za Yesu, unataka uoji kwamba je, Yesu alibatizwaje?
Jesus was baptized by John in the River Jordan.
Yesu alibatizwa na Yohana katika mto wa Yordani.
The Bible says in Mark 1 verse 9, it came to pass in those days that Jesus came from Nazareth of Galilee and was baptized by John in Jordan.
Na Biblia inasema katika Marko sura ya kwanza fungu la 9 ambayo tutaisoma sasa. Marko 1:9 inasema, Marko 1:9, kama umefika pale, unasema kwamba muda ulipowadia Yesu alishuka.
Now notice something about this text. It says it came to pass in those days that Jesus came. Nobody twisted Jesus' arm.
Unajua hakuna aliyemlazimisha Yesu.
Nobody dragged Jesus. When Jesus was baptized in the carpenter's shop of the Holy Spirit began work in his life.
Anasema alishuka mwenyewe kutoka Nazareti ya Galilaya akabatizwa na Yohana katika Yordani. Na unajua Roho Mtakatifu alifanya kazi katika moyo wake Yesu.
And the Holy Spirit began saying to him, Jesus, it's time to leave the carpenter shop.
Akasema, Yesu, ni wakati wa kuondoka katika karakana ya hiyo seremala.
It's time to go to be baptized and to begin ministry.
Ina wakati wa kwenda kuanza huduma yako.
Jesus came guided by the Spirit.
Alishuka akiongozwa na Roho, akishuka akiongozwa, akielekezwa na Roho Mtakatifu, akiwa ameguswa na kusukumwa na Roho.
Jesus came directed by the Spirit. Jesus came impressed by the Spirit. When I make the appeal tonight, the Holy Spirit's going to impress here in The Holy Spirit's going to impress people in Rwanda, Uganda, in Tanzania, in Somalia, in Sudan.
Ninapofanya wito jioni ya leo, kuna watu ambao Roho Mtakatifu atawasukuma. Atawasukuma kule Uganda, atawasukuma kule Tanzania, atawasukuma kule Somalia, atawasukuma kule Dar es Salaam, atawasukuma kule Geita, atawasukuma kule Ikizu, kule Ifakara.
The Holy Spirit's going to impress people in Ethiopia, Kenya. The Holy Spirit's going to impress people in New York City.
Roho Mtakatifu atawagusa watu kule Mseki, Kahama, atawasukuma watu kule Mwanza, ili ule uamuzi ulio ndani ya moyo wako, shauku ya kutoka, ndiyo Roho wa Mungu anaiweka ndani yako, kama alivyomwekea Roho huyo huyo Bwana Yesu.
And that sense of conviction that you have in your heart, that sense of desire to come forward, that's the Holy Spirit just like he placed it in Jesus' heart. Says, now John also was baptizing in Aenon near Salem because there was much water there.
Na Yohana pia alikuwa anabatiza pale katika Yohana sura ya 3:23 anasema ni kwa sababu kulikuwa na maji mengi, na hivyo ubatizo wa kweli la muhimu ni kwamba yawepo maji mengi.
Not much water in Springfield, much water. And they came and were baptized. So biblical baptism necessitates or needs much water. Jesus was baptized there by immersion in the Jordan River.
Yesu alibatizwa kwa maji katika maji mengi katika mto Yordan, na Biblia inasema alipoingia katika maji, alitoka katika maji, aliingia na kutoka katika maji.
He went down into the water, and the Bible says Jesus came up immediately out of the water. He went under the water, and he came out of the water. Jesus was not baptized because he had sinned. He was baptized as an example to you and to me that we had sinned.
Hakubatizwa kwa sababu ametenda dhambi, lakini alibatizwa kwa sababu ni mfano. Aliamua kuwa mfano kwako wewe na mimi.
He was baptized showing us that his grace is sufficient for us.
Alibatizwa kutuonesha ya kwamba neema yake inatutosha.
And that when we walk through the water of baptism, what we're really saying is, Jesus, I acknowledge you as my Lord and Savior.
Na tunapotembea katika maji ya ubatizo, tunachosema hasa ni kwamba Yesu, ninakukubali kama Bwana wangu na Mwokozi wangu hadharani, ya kwamba ninaokolewa kwa neema.
I acknowledge that you saved me by your grace. I acknowledge publicly are the one that I commit my life to.
Ninakubali na kukiri ya kwamba wewe ndiye ambaye ninakukabidhi na kusalimishia maisha yangu.
Now, when Jesus was baptized, the Bible says the Spirit of God descended like a dove and alighted upon him.
Biblia inasema Roho wa Mungu alishuka kama hua na akawa juu yake.
When you're baptized, the Holy Spirit comes upon you. Now, what sense does it make to say that the Spirit of God came upon Christ at baptism?
Unapobatizwa kawaida, katika ubatizo wa kweli, Roho wa Mungu anashuka juu yako. Hivi jambo la gani?
Wasn't Jesus born of the Holy Spirit?
Je, Roho Mtakatifu si aliyesababisha Yesu akazaliwa?
Didn't the Holy Spirit guide him as a child as he was working in the carpenter shop at Nazareth?
Je, Roho Mtakatifu si aliyemwongoza kama Yesu akiwa kama mtoto alipokuwa akifanya kazi katika useremala wake pale Nazareth?
Didn't the Holy Spirit guide him when he was in his teens and 20s?
Je, ali katika miaka ya 10 na kitu na miaka 20 na kitu, sivyo?
Certainly so. What sense does it make then to say that the Holy Spirit came upon him at baptism?
Ndivyo. Lakini sasa kuna umuhimu gani kusema kwamba alimshukia Roho Mtakatifu?
Baptism separated Jesus' life to a new ministry.
Ubatizo ulimtenga maisha yake Yesu na kumwingiza katika huduma mpya.
It would be new life for him. He would leave the carpenter shop in Nazareth and to perform that new life, to live that new life, to face the temptations of Satan in that new life, he needed the power of the Holy Spirit.
Angeacha kazi ya useremali na kuishi maisha mapya, kukabiliana na majaribu ya Shetani. Alihitaji nguvu ya Roho Mtakatifu.
So as you're baptized, not the Holy Spirit comes upon you first.
Hivyo unapobatizwa, si kwa sababu Roho Mtakatifu anakujia kwa mara ya kwanza.
The Holy Spirit has led you to these meetings. The Holy Spirit heart mind.
Roho Mtakatifu amekuongoza na kukuleta katika mikutano hii.
The Holy Spirit has been illuminating your mind with the truth of God's Word.
Roho Mtakatifu amekuwa akiangazia mawazo yako kwa neno la Mungu.
When you walk through that baptismal pool, God makes you a promise that you receive the Holy Spirit in a new, greater power.
Lakini unapoingia katika kisima cha ubatizo katika maji mengi, Mungu anakuahidi ya kwamba unapokea Roho Mtakatifu katika nguvu mpya zaidi.
There's some people that say, oh, I'm not going to be baptized because I'm too weak.
Unajua, mwingine anaweza kusema kwamba sitabatizwa kwa sababu mimi ni dhaifu sana, kwa sababu mimi bado nina jambo ambalo sijashinda bado.
Because I still struggle. Devil wants to tie you up and focus on rather than focus on God.
Yesu anapokuita hivyo, mwovu anataka kufunga ili uangalie katika matatizo yako na udhaifu wako, na wala hataki uangalie katika nguvu ya Kristo.
When you walk through baptismal claim the power of Christ. If you have already been baptized, power claim the power of Jesus Christ through the Holy Spirit.
Unapoingia katika ubatizo, dai nguvu ya Kristo. Kama ulishabatizwa tayari, dai nguvu ya Yesu Kristo. Hebu lione hili Yesu alivyokuwa batizwa katika Mathayo sura ya 3:16 na 17.
As Jesus was baptized, Matthew chapter 3, verse 16 and 17, it says, suddenly a voice came from heaven saying, "This is my beloved Son in whom I'm well pleased."
Sema Yesu alipokuwa amebatizwa, sauti ikatoka kutoka mbinguni akasema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye.
Why is it that that voice came from heaven?
Kwa nini sauti ilitoka mbinguni?
Because Jesus was making a commitment to go all out in ministry to the Father.
Kwa sababu Yesu alikuwa akifanya uamuzi wa kutoka na kuingia katika huduma yote kwa ajili ya Baba.
When you walk through the water of baptism this coming Sabbath, thousands of you, I want you to sense Jesus is calling your name.
Unapotoka katika maji ya ubatizo Sabato hii, ninataka uhisi Yesu akilitamka jina lako, akisema huyu ndiye binti yangu ninayependezwa naye, huyu ni mpendwa mwanangu ninayependezwa naye.
This is my beloved daughter in whom I'm well pleased. This is my beloved son in whom I'm well pleased. It's one thing to please your husband, one thing to please your wife, one thing to please your brother, your sister, your family, your pastor.
Ni jambo moja kumpendeza mumeo, jambo moja kumpendeza mkeo, kumpendeza kaka yako, dada yako, familia yako, mchungaji wako, lakini ni jambo tofauti kabisa kumpendeza Mungu.
But it's another thing to please God. And when you walk through that water, you have that sense, that amazing sense you are pleasing God.
Na hivyo unapoingia katika yale maji unakuwa na hiyo hisia ya ajabu ya kwamba wewe unampendeza Mungu.
The Holy Spirit enters into your life to give you a new strength, to give you new power.
Roho Mtakatifu anaingia maishani mwako kukupatia nguvu mpya, kukupatia uwezo mpya.
Now, I was interested in visiting the World Council of Churches there in Geneva, Switzerland.
Na unajua nilipendezwa katika kutembelea katika eneo la jumuiya ya makanisa kule Geneva, Uswisi, na pale wameweka kitu ambacho hakuna mwingine aliye nacho.
And the World Council of Churches has something that nobody else has. They have actually discovered in Africa In where, everybody?
Na unajua kwa kweli wamegundua Kwamba katika Afrika.
In Africa.
Wapi jamani? Katika Afrika.
One of the earliest frescoes of the baptism of Jesus Christ.
Moja ya mabaki ya awali ya Yesu Kristo.
The African church preserved it for 4 centuries.
Kanisa la Afrika la Kikristo katika Afrika lilitunza kwa zaidi ya karne 4.
And you are now looking at the earliest fresca of the baptism of Jesus Christ preserved by the African church, given to the World Council of Churches.
Hii ni picha ya kwanza ya Yesu, ya ubatizo wa Yesu Kristo ambayo ilitunzwa na kanisa la Kiafrika, ambayo ilikabidhiwa katika jumuiya ya makanisa.
Africa has preserved many aspects of the Christian faith that the West needs to learn from.
Na Afrika imetunza mambo mengi ya Kikristo ambayo watu wa Ulaya na Magharibi inabidi wajifunze.
Many churches sprinkle, that's not African. Many churches pour, that's not African.
Makanisa mengi yanamnyunyiza, sio ya Kiafrika hiyo.
The African way is to be baptized by immersion, and they preserve this fresca immersion of Christ donated to the World Council of Churches.
Wengine yanamimina maji. Hiyo sio ya Kiafrika. Ya Kiafrika inaamini katika Biblia ya juu ya kuzamishwa katika maji mengi, na hiyo ilitolewa taswira hiyo, mchoro huo katika jumuiya ya Kikristo ya makanisa.
People down through the centuries have experienced the joy of making a full commitment to Christ through baptism.
Na hivyo watu wanafanya uamuzi kikamilifu kwa ajili ya Kristo kwa njia ya ubatizo.
Think about the Ethiopian treasurer.
Hebu fikiria juu ya mhazini wa Ethiopia au kule Kushi.
Those of you that are in Ethiopia, you have a the Ethiopian treasurer had been up to Jerusalem to worship.
Wale mliopo Ethiopia munao urithi. Yule alikuwa amekwenda Yerusalemu kuabudu.
He was a Sabbath keeper. He was looking forward to the coming of the Messiah.
Alikuwa mshikaji wa siku ya Sabato na alikuwa akitarajia ujio wa Masihi.
And he was studying prophecy.
Alikuwa akisoma unabii kama wengi katika Ethiopia mnavyosoma unabii.
Many of you in Ethiopia are studying prophecy in these lessons. This man was studying the prophecies of Isaiah, but he didn't understand them.
Huyu alikuwa akisoma unabii wa Isaya, lakini hakuwa unauelewa kama alivyo wengi katika Afrika hawajaelewa unabii wa Biblia.
Like many across Africa haven't fully understood the prophecies of the Bible, the prophecies of the message of the three angels that we've been studying.
Unabii wa malaika watatu ambao tumekuwa tukijifunza.
The Bible says, fear God, reverence, respect, obey God, give glory to Him in your lifestyle, what you eat and many didn't understand that.
Biblia inaposema mche Mungu na kumtukuza katika mtindo wako wa maisha, katika kile unachokula na kunywa. Wengi hawakuelewa hili.
The hour of God's judgment is living just before the coming of Christ.
Saa ya hukumu ya Mungu imekuja, tunaishi tu mara kabla ya kuja kwa Kristo, na wengi hawakulielewa hilo.
Didn't understand that. Worship the Creator, a prophecy. Worship on the Bible Sabbath.
Kumwabudu Muumba, kuabudu katika Sabato ya siku ya saba.
Didn't understand it. This Ethiopian didn't understand prophecy.
Huyu Mwethiopia pia hakuelewa unabii.
God led Philip to him.
Mungu akamwongoza Filipo kwake.
And as this Ethiopian was so amazed, this African was so amazed, like African hearts everywhere, he had an honest heart.
Na huyu Mwethiopia alipokuwa akishangaa, huyu Mwafrika alipokuwa akishangaa, kama mioyo ya Waafrika pote, alikuwa na moyo ulio na uaminifu.
If this is what the Bible teaches, what hinders me?
Akasema, kama Biblia ndivyo inavyofundisha, nataka nibatizwe.
I want to be baptized. Philip says to him,
Filipo akamwambia, kwa neema ya Mungu, je, unaamini?
by the grace of God, do you believe? Do you believe? He said, I believe Jesus Christ is the Lord. I want to follow Jesus.
Unaamini? Ninaamini kwamba Yesu Kristo ni Bwana.
And Philip led him down into the waters of baptism.
Na Filipo akamwongoza, akamwingiza, akamuru lile gari lisimame.
Philip commands the chariot to stand still. And both Philip and the eunuch go down into the water, and he baptizes in true Bible baptism.
Naam, wakatelemka wote wawili majini, Filipo na yule towashi, naye akambatiza katika ubatizo wa kweli.
One baptizer goes down into the water. The one being baptized goes into the water.
Anayebatizwa, wanaingia wote katika maji.
The one baptizing raises his hand and says, I baptize you in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit.
Anainua mkono. Yule anayebatiza anasema, nakubatiza katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu.
This African affluent treasurer to the queen was baptized, giving us an example here in Africa that God is calling us.
Na huyu Mwafrika mhazini wa malkia akabatizwa, akitupatia kielelezo hapa Afrika ya kwamba Mungu anatuita.
When we hear Bible prophecy, when we know the truth, not to hesitate, to walk ahead and be baptized.
Tunaposikia unabii wa kibiblia, tunapoujua ukweli, tusisite, bali tutembee mbele na tubatizwe.
The Ethiopian accepted Christ, and he accepted teaching.
Hii ndio ukweli juu ya ubatizo. Huyu Mwethiopia yule Mkushi alimkubali Kristo na akakubali ubatizo wa Kristo.
The Ethiopian, his baptism indicated that he was
Ubatizo wake ulionyesha alivyodhihirisha msimamo wake hadharani.
The Ethiopian and Philip both together went into the water, and the Ethiopian was fully immersed.
Mkushi na Filipo walienda ndani ya maji pamoja, na huyu Mkushi alizamishwa mwili wote.
Now, the word baptism comes from a Greek baptizo.
Ubatizo, neno hili linatokana na nini? Linatokana na neno la Kiyunani baptizo.
Dip, to immerse, plunge fully under the water.
Inamaanisha kutumbukiza, kuzamisha kabisa, kutosa ndani ya maji.
It was used in early times, like for a woman, if she was dyeing a cloth.
Na unajua lilitumika katika nyakati za awali kama mwanamke alipokuwa
Let's suppose she had a white cloth and wanted to make it purple.
anaweka rangi katika nguo, na hivyo anataka kuibadilisha kwa mfano kutoka kwenye hali nyeupe, rangi nyeupe kuwa rangi ya zambarau.
Take that cloth and fully immerse it. Baptism covering
Hivyo alikuwa anaizamisha nguo katika kile kimiminika chenye rangi hiyo aliyotaka.
because the Bible says Jesus teach how old you be, old enough to be taught, old enough to be instructed, old enough to know what it means to accept Christ, old enough to know what it means to follow the teachings of Jesus.
Na hivyo unajua makanisa yalifundishwa watu ambao walikuwa wanapaswa kuwa wanaelewa kumkubali Kristo, wale ambao wanajua kwamba wanapaswa kupokeaje mafundisho ya Kristo.
You say, where did sprinkling come in there? It is not until the Council of Ravenna, it was a Catholic council in Italy in AD 1311, sprinkling of water were officially accepted legally valid the immersion in the rite of baptism.
Hivyo sasa kunyunyiza kulikujaje? Hii ilitokana na karne ya kwanza pale mwaka 31, wakati ambapo waliona kwamba ni bora
There are many things get into the Christian church that do not find their roots and their foundation in the Bible.
kunyunyiza. Na kuna mengi ambayo yameingia katika kanisa la Kikristo ambayo hayapatikani katika msingi wa Biblia, na kuleta
Bringing idols or icons into the church.
Not Sunday keeping biblical.
Sanamu katika kanisa sio jambo la kibiblia. Ushikaji wa Jumapili sio swala la kibiblia.
The soul goes to heaven when you die is not biblical.
Wazo kwamba roho inakwenda mbinguni unapokufa sio jambo la kibiblia.
The idea that you can eat and drink whatever you want,
Kwamba unaweza kula na kunywa unachotaka, hii kunyunyiza watoto, kunyunyizia watoto sio jambo la kibiblia.
is not biblical. Sprinkling babies is not biblical. Why is it that God has raised up end time
Sasa kwa nini Mungu ameinua jumuiya ya wakati wa mwisho ambayo inatangaza ujumbe huu mpaka mwisho wa dahari, kuongoza wanaume na wanawake katika ukweli huu wa milele wa Biblia, kuandaa kwa ajili ya kuja kwake Bwana Yesu Kristo?
proclaim lead men and women prepare them for the coming of the Lord Jesus Christ? Now, what's the meaning of baptism?
Sasa maana ya ubatizo wa kibiblia ni nini?
Baptism is a symbol of our loyalty and our commitment and our allegiance to Christ.
Ubatizo ni ishara ya utii wetu na heshima yetu kwa Mungu.
When we walk into the baptismal pool, we say, Jesus, I desire to be loyal to you, to be committed.
Unajua, tunapoingia katika maji mengi unasema, Bwana Yesu, ninastahili kuwa mwaminifu kwako.
The Bible uses the symbol of burial to describe baptism.
Biblia inaonesha katika Warumi 6 aya 3 na 4, hamfahamu ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu tulibatizwa katika mauti yake?
Romans chapter 6, verse 3 and 4. Or do you not know that as many of you as were baptized into Jesus Christ were baptized into his death? Therefore, we were buried with him
Basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake,
that like as Christ was raised from the dead, the glory of the Father, walk in newness of life.
kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima.
So what is baptism a symbol of? It's a symbol that we die to the old life.
Hivyo kwa sababu hiyo, ubatizo ni ishara ya nini? Inamaanisha tunataka kufa katika njia za zamani za maisha na tunaingia katika kaburi la maji na kuibuka katika upya wa Kristo.
We go into the and we come up to new life in Jesus. It's dying to the old sinful way, burying our sins in the watery grave, raising up dead our sins to new life, preaching in Fitchburg, Massachusetts, east coast of America.
Ni kuzika udhambi, kufa katika njia za zamani na uovu wa maisha, na hivyo na kufa katika njia za zamani za uovu na kuzika dhambi zetu kwenye kaburi la maji.
And one night, a motorcycle gang came to the meeting.
Na unajua, na kuna wakati nilikuwa nafanya mwinjilista alikuwa anahubiri, na halafu kundi la wanaoendesha bodaboda wakaja, na Baki alikuwa anaongoza kile kundi.
The motorcycle leader's name was Bucky. Bucky had what he thought of as entertainment. Go to the bars and saloons. He'd get half drunk.
Alikuwa huyu Baki alikuwa anaingia katika vilabu na kunywa pombe, na angechukua chupa na kuipasua katika vilabu vya pombe, na alikuwa na nguvu, na alikuwa anapigana na watu, na alikuwa naweza kukita
He had got half drunk drunk wine. He would take a bottle, smash it over the bar. He was so strong, he'd go and people, jagged glass people in their face. Came to the meetings. He thought Saturday night was getting drunk and going from bar to bar with his gang, beating people up.
vile vioo katika nyuso za watu. Akaja, alikuwa ametoka katika kupiga watu na kunyanyasa watu.
He met an Adventist elder. He said, "Bucky, you must want something different in your life."
Akakutana na mzee wa Kiadventista.
And so he came to the meeting.
Akamwambia, Baki, nadhani unataka kitu muhimu tofauti katika maisha.
As I made the appeal one night, Bucky came forward, 6'2", over about 2 meters, strong, muscular, leather jacket, hair down to his waist.
Akaja kwenye mkutano. Siku moja nikifanya wito, Baki akiwa amesimama juu, mita 2 juu, mwenye nguvu, mnene, na akiwa amesimama.
And as he came forward, I remember after the meeting, he grabbed me and squeezed me and said, "Oh, Pastor, I love you."
Na nikumbuka baada ya mkutano akanikumbatia,
I said, "You may love me, but don't squeeze me so hard, please."
mchungaji na kupenda, lakini alivyonikumbatia nikasema,
He put me down. He said, "Pastor, I want to follow Jesus. I want to be I want to be sinful life.
natamani nimfuate Yesu. Nikamwambia, lakini usije ukaniminya na ukanimaliza.
I want to bury my sins in the watery grave." I remember the day that I baptized him, raised my hand, I baptized you in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit.
Nataka kuingia na kuzamisha dhambi zangu katika kaburi la maji. Na nakumbuka siku ile nikimbatiza katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kukawa na tabasamu usoni mwake kwa sababu alikuwa na maisha mapya katika Yesu Kristo.
There was a smile on his face, a sparkle in his eyes, because he had new life in Jesus Christ our Lord. He went under the water and he came up to that new life.
Alienda katika maji mengi na akatoka katika uzima mpya wa maisha.
This young woman, abused,
Huyu binti, huyu mama alinyadhalilishwa, lakini akapata neema katika Kristo, imani katika Kristo, akitoka pale akiwa na tabasamu usoni mwake.
but she found grace, faith in Christ, came up with a smile on her face. Baptism does not mean you're perfect.
Ubatizo haimaanishi kwamba wewe ni mkamilifu.
The only perfect one that was baptized who?
Yule aliye mkamilifu aliyebatizwa peke yake ni nani?
Jesus Christ our Lord. But what it does mean is you are committed.
Yesu Kristo Bwana wetu. Lakini anachosema ni inamaanisha ya kwamba umejitoa.
2 weeks before my baptism, I went to my pastor.
Ubatizo, majuma matatu kabla ya ubatizo wangu nikamwambia mchungaji, sitabatizwa.
Pastor, I'm not going to be baptized. Pastor Mark, he didn't say Pastor Mark. He said, "Mark, you study the Bible.
Akasema, Mark, unajifunza Biblia?
Do you believe Jesus?"
Je, unajifunza Biblia?
Do you believe that Jesus is coming again?
Je, unaamini kwamba Yesu Kristo anakuja tena?
Certainly. Yeah. Do you keep the Sabbath?
Je, unaamini juu ya Sabato?
But you want to be baptized?
Ndio.
Why not?
Lakini kwa nini hutaki ubatizo? Kwa nini?
Pastor, all those people in the church are so holy, Pastor.
Mark nikasema hawa watu walipo katika kanisa ni watakatifu sana, mimi sistahili.
And I'm not good enough. I want to be more holy, but that's another sermon for another day. Pastor Mark,
Akaniambia, Mark, ukijitazama mwenyewe hutajisikia kuwa mwema.
you look at yourself, good enough. He said to me, look to Jesus.
Akaniambia, Mark, mtazame Yesu, mtazame Yesu.
And I began to understand that I was weak, But Jesus was strong.
Na nikaanza kuelewa Kwamba nilikuwa dhaifu, lakini Yesu ana nguvu.
But Jesus was
Nilikuwa mdhaifu, lakini Yesu ana nguvu, ana uwezo. Nikaanza kuelewa ubatizo haimaanishi kwamba umekuwa mkamilifu. Na hicho kama kuna kitu kinakushikilia ili udumu kukazia macho juu ya dhambi zako na udhaifu wako. Sababu inayotuleta katika kisima kwa ajili ya ubatizo ni kwa sababu tunataka maisha mapya katika Kristo. Tumeumkiri Yesu Kristo na tunataka dhambi zetu zitakaswe katika maisha. Ubatizo sio mwisho wa maisha ya Kikristo, bali ni mwanzo. Utaendelea kukua katika Yesu, utaendelea kujifunza katika Yesu. Ubatizo unatupatia hali mpya ya uhuru, inatuweka huru kutoka katika uhuru wa mambo ya kale, ya dhambi za kale, uhuru kutoka katika hali ya kutawaliwa na dhambi za zamani. Inakupa hali ya uhuru mpya, ni kama pumzi ya hewa mpya. Unatupatia uwezo mpya wa kiroho maishani mwetu. Siangalii udhaifu wangu, na unajua ukweli, na ukweli unakuweka huru. Inakupa uhuru kuangalia umilele katika Kristo. Ubatizo unakupatia uwezo mpya wa kiroho maishani mwetu kwa sababu Roho Mtakatifu amekutushukia. Kitu gani kinatokea tunapobatizwa? Jambo la kwanza, kila dhambi inakuwa imesamehewa. Unasema kwa sababu Biblia inasema ye tukiungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata kutuondolea udhalimu wote. Lakini hebu hili jambo la muhimu. Je, umewahi kukumbuka kila dhambi ambayo umewahi kutenda? Kila wakati ambapo uliwazo chafu, dhambi yoyote ambayo uliwahi kutenda, huwezi kukumbuka. Lakini hivyo, angalia zile ambazo unaweza kuzikiri na kuziungama ni zile unazozikumbuka. Lakini unapoingia katika kisima cha ubatizo unasema hiki: Bwana, hebu chukua dhambi zote zilizopita ambazo siwezi kuzikumbuka. Ninapoingia hapa, ninatamani kila dhambi ninayoikumbuka na nisiyoikumbuka isafishwe. Nataka kufa katika maisha ya kale. Na hivyo mwovu anapokuja na kukwambia kile ulichotenda majuma matatu iliyopita, mwaka uliopita, siku 5 zilizopita, huyo mtu anakufa. Anakufa Septemba 16 katika kisima cha ubatizo. Biblia inasema, Petro anasema katika Matendo 2:38, Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja. Na wangapi? Kila mmoja. Kwa mnabatizwa, anasema kwa jina lake nani? Yesu Kristo, mpate ondoleo la dhambi zenu. Hivyo ubatizo, tunapoingia katika kisima cha ubatizo, maisha yako ya kale yanakufa. Hebu kumbuke hili. Si kwamba Yesu tu alipokea nguvu ya Roho Mtakatifu, lakini anaahidiwa kwetu pia. Katika Matendo 2:38-39, Petro anapoambia tubuni mkabatizwe kila mmoja wenu kwa jina la Yesu Kristo mpate ondoleo la dhambi, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Au ni kwa ajili ya wale watu wakati wa Pentekoste peke yao? La, anasema ahadi hii, sikia, sikia, kwa kuwa ahadi hii ni kwa ajili yenu na kwa watoto wenu na kwa watu wote walio mbali na kwa wote watakaoitwa na Bwana Mungu wetu wamjie. Na wote mnaokubali nguvu ya kushinda inapewa kwako na kwangu. Unapoingia katika yale maji, Roho wa Mungu ameahidiwa. Idai hiyo ahadi kwa ajili ya kuondolewa kwa dhambi zako. Idai ile nguvu kwa kupitia katika nguvu ya Yesu Kristo. Mungu anapokuita ili ubatizwe na kutakaswa, anakuahidi karama ya Roho Mtakatifu ili akupe uwezo. Roho Mtakatifu anawekwa ndani yako na unawekwa, unafanywa kuwa mtoto wa familia ya Mungu. Je, unauliza, je, tunapobatizwa tunajiunga na kanisa? Matendo 2 aya 41, Matendo 2:41. Nao waliolipokea neno. Je, unafurahia kulipokea neno? Jambo moja nalolipenda juu ya kuhubiri katika Afrika, wanaume na wanawake wanapolisikia neno la Mungu wanapenda, wanapokea kwa furaha neno la Mungu. Anasema na wale waliolipokea neno lake wakabatizwa, na siku ile wakaongezeka watu wapata 3,000. Hao wakaongezwa. Ninaomba ya kwamba Bwana Mungu atupatie lau 3,000 katika Sabato hii, tunapokuwa na ubatizo katika divisheni hii ya Mashariki Kati mwa Afrika.
1,000 souls on this Sabbath. We have baptisms all across the East Central African division. What do you say? Now, the Bible says they continued steadfastly in the apostles' doctrine.
Nasemaje? Anasema wakaenda wakidumu katika fundisho la mitume na katika ushirika na katika kumega mkate na katika kusali.
Did they just baptized and let go on their own? No, they needed to ask they had to know it before they were able to continue it.
Ulipaswa wajue kabla ya kuendelea katika hili.
And fellowship. What did they continue in apostles' fellowship?
Anasema na katika ushirika, walikuwa na ushirika, inamaanisha walikuwa sehemu ya kanisa na kumega mkate na katika kusali.
That is, they became part of the church. Breaking bread and prayer. And look, and the Lord added to the what every day? The Lord added to the what?
Na Bwana anaangalia anachosema pale aya 47 anaposema Bwana akalizidisha kanisa kila siku kwa wale waliokuwa wakiokolewa.
Church daily, those who were being saved. These people are baptized were not baptized and just left on their own.
Hawakubatizwa wakaachwa tu waende vyovyote, waliingizwa katika kanisa.
They were baptized and added to the church. What church? What church do you think they could have been baptized?
Kanisa lipi? Kanisa lipi ambalo unadhani waliingizwa kwalo? Kumbuka Yesu alisema, enendeni mkawafanye mataifa yote mkiwabatiza kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, mkiwafundisha kuyashika yote niliyoamuru ninyi.
Go therefore and make disciples of all nations, baptizing them in the name of the Father and the Son and the Holy Spirit, teaching them to observe all things that I have commanded you. Lo, I'm with you always to the end of the age.
Tazama, niko pamoja nanyi hata ukamilifu wa dahari.
So they were baptized into a
Hivyo walibatizwa na kuingia katika jumuiya inayomshikilia Kristo, inayoshikilia Biblia, kanisa linaloamini ambalo ni la Waadventista.
Bible teaching, Sabbath keeping Adventist church. The Seventh-day Adventist. Well, it started in the days of
Lilianza lini? Lilianza wakati wa Yesu.
it was further developed in the last days, sure.
Liliendelezwa katika siku za mwisho, ndio, lakini Waadventista wa Sabato wanaamini katika mafundisho yote ya Biblia, na hivyo unapobatizwa unabatizwa katika jumuiya inayoamini katika Biblia, katika iliyo kiini chake kikiwa Kristo, na inayobatiza kwa maelekezo ya Biblia.
Seventh-day Adventists simply believe in the teachings of the Bible. And when you're baptized, baptized into Bible-believing, Christ-centered, Sabbath-keeping Adventist church. In the last days of Earth's history, God will have a people. Revelation 14, verse 12, here's the patience of the saints.
Na hapa ndipo anaposema kwa ajili ya kundi hilo katika Ufunuo 14 fungu la 12 juu ya amri 10, anaposema ya kwamba
Did Jesus say God keeps the commandments? Did he say that? Will God have people baptized into a Sabbath-keeping Adventist church? Here are those who keep the commandments of God.
hapa ilipo subira ya watakatifu wao washikao amri za Mungu na imani ya Yesu Kristo.
What? The faith of Jesus. The faith still radiate in the hearts of
Wale ambao bado hiyo inakaa katika mioyo ya waumini.
baptized into the church. What does the Bible say?
Je, tunabatizwa katika kanisa?
1 Corinthians chapter 12, verse 13.
Wakorintho wa kwanza sura ya 12 fungu la 13, kwa roho mmoja tunabatizwa katika mwili mmoja.
By one Spirit, we're all baptized into one body. What's the body? The church.
Na hilo mwili unaotajwa katika kielelezo au sitiari hicho ni nini?
Greeks, slaves, free. We have all been made to drink into one Spirit.
Ni kanisa, iwe ni Wayahudi au Wayunani, watumwa walio huru.
So whether you're an Ethiopian, whether you're Ugandan, whether you're Kenyan, wherever you are, we're one body of Christ, baptized together because we love Jesus.
Haijalishi kwamba wewe ni Mganda, wewe ni Mkenya, wewe ni Msukuma, wewe ni Mkongo, wewe na mimi tunabatizwa wote pamoja katika Kristo, tunabatizwa ili kutamka kujitoa kwetu kwa Kristo.
Declaring our commitment to Christ. Baptized, receiving the word from the Father.
Kubatizwa ni kupokea neno kutoka kwa Baba, neno linalosema huyu ni mwana wangu mpendwa wangu ninayependezwa naye.
This is my beloved Son, my beloved daughter in whom Baptized, receiving the power of God.
Ni kupokea nguvu ya Mungu.
Baptized, moving ahead in God's family, in God's knowing the warmth, the joy of fellowship with believers.
Kubatizwa ni kusonga mbele katika na kuingia katika familia ya Mungu, katika ushirika wa Mungu, kujua furaha ya kushiriki pamoja na waumini.
Now, the question sometimes asked,
Swali ambalo huulizwa mara kadhaa, je, mtu anaweza akabatizwa tena?
ever be rebaptized? Let's see what the Bible says. Is there any instance in the Bible where a person was baptized once by immersion and baptized a second time?
Hebu tuangalie kile Biblia inachokisema. Je, kuna wakati mwingine ambapo kuna mtu alibatizwa wakati mara moja halafu akabatizwa mara ya pili?
Yes, there is.
Ndiyo.
John comes to the upper coasts of Ephesus.
Katika Yohana anakuja katika sehemu ya Waefeso, anakutana na wale waumini, anawaambia, je, mmepokea Roho Mtakatifu?
He meets a group of believers, and he says to them, have you received the Holy Ghost? Do you fully understand the teaching of the Holy Ghost that you received it?
Je, mmeelewa mafundisho ambayo Roho Mtakatifu ambaye mmempokea?
No, we don't understand it.
Wakasema la.
He says, then unto what were you baptized? They say John's baptism.
Akawauliza, je, mmebatizwa kwa nani, kwa namna gani?
John baptized by immersion.
Anasema tulibatizwa kwa Yohana Mbatizaji.
But they did not understand the truth of the Holy Spirit.
Alibatiza kwa ubatizo wa kuzikwa katika maji mengi, lakini hawakuelewa ukweli juu ya Roho Mtakatifu.
Paul says, John indeed baptized with the baptism of repentance, saying to the people that they should believe on him who should come after him, that is, on Christ Jesus.
Na hivyo Yohana alibatiza kwa ubatizo wa toba, na hivyo walipaswa kuamini yeye anayekuja baada yao ambaye ni Yesu Kristo.
When they heard this, they were baptized in the name of the Lord.
Waliposikia hili walibatizwa tena katika jina la Bwana.
So here are a group of people who were baptized once.
Hapa ni kundi la watu ambao waliwahi kubatizwa na Yohana, hawakuelewa ukamilifu wa ule ukweli, hivyo wakabatizwa tena na Paulo,
They did not understand the full so they were rebaptized by Paul, indicating that they desired to walk in the full of the truth.
wakidhihirisha shauku yao ya kutembea katika ukweli wote, na hivyo wakabatizwa tena na Paulo.
They were baptized by immersion, but rebaptized by immersion by Paul. So who should be rebaptized?
Hivyo nani ambaye anastahili kubatizwa tena?
Two groups. First, there are
Makundi mawili. Kundi la kwanza ni wale ambao waliwahi kubatizwa lakini sasa wanatamani kurejea.
discovered the truth of God's word, and they desire now to be part of God's family. They were like this group baptized by John.
Walikuwa kama kundi hili ambalo walibatizwa na Yohana, lakini walikuwa na ukweli kiasi, lakini hawakuwa na ukweli wote.
They had partial truth. They didn't like Pastor Ezekiel in the Democratic Republic
Kama mchungaji Ezekiel katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambaye aliwahi kusikia ujumbe huu juzi katika juu ya Sabato na akajitoa kumfuata Kristo, kama wale ndugu watatu wa Kikatoliki ambao walikuwa wakifundisha maswala mazuri ya katekisimo, walijitoa kubatizwa kwa sababu walisikia ukweli. Unaweza kuwa Mkristo wa Kibaptisti au Mkristo wa Kipentekoste ambaye hujawahi kubatizwa kwa kuzamishwa hivi, kwa sababu hii ya kunyunyiza kwa kweli sio ubatizo. Lakini ninazungumza na Wakristo, lakini nitakuja kuzungumzia wale ambao hawajawahi kubatizwa, lakini nazungumzia wale ambao wamewahi kubatizwa kwa ubatizo wa maji mengi.
Your first baptism.
Kitu kimoja ambayo mwovu ataweka kichwani mwako ni kwamba unakataa ubatizo wako, unabatilisha ubatizo wako wa kwanza. Je, wao waliobatizwa na Paulo walikataa ubatizo waliobatizwa na Yohana? Lakini hapana, walikuwa wakifuata, wanakubali kwamba walikuwa hawajawa na ukweli wa kutosha, na yeye ambaye anatembea gizani hajui aendako. Kama hujabatizwa kwa umewahi kubatizwa kwa kuzamishwa, lakini umepata ukweli kwa undani zaidi, hebu fuata maelekezo au kielelezo ambacho Paulo alifanya na wale wa Efeso. Wito unapofanyika, Roho Mtakatifu aguse moyo wako na utembee. Lakini lipo likundi lingine ambalo wanastahili kubatizwa pia tena. Hapa ni watu ambao waliwahi kubatizwa, wamewahi kuwa labda Waadventista wa Sabato, wamewahi labda kulelewa katika nyumba ya Kiadventista. Na Biblia inasema katika Warumi sura ya 6 kwamba ubatizo ni kuzika yaliyo ya kale na kuinuka katika upya wa uzima. Wakati mwingine hata kama tumezaliwa katika nyumba za Kiadventista, tunaweza kuwa katika miaka yetu ya ujana tukatanga mbali, tukatoka nje na kwenda mbali na imani na kanisa la Mungu. Unawezekana hata ulikuwa katika mtu mzima, kuna kile kitu na unasikia wito wa Mungu unakuita tena ili uingie ndani, urudie, ujitoe upya hadharani. Tumemdhalilisha Kristo kwa kuishi kinyume na Kristo. Hivyo kwa namna hiyo tunatoa utii tena kwa Kristo upya. Kama umewahi kubatizwa kwa maji mengi na Yesu Kristo anakuita urejee. Umewahi kuwa Mwadventista lakini ulitanga mbali, Mungu anakuita urejee. Kama hujawahi kubatizwa kwa ubatizo, kama ni kwa kunyunyiza, huo haujawahi kuwa ubatizo wa kibiblia. Yesu anapokuita anasema, nataka kukupa amani, nataka kukupa furaha, nataka kukupa nguvu ya Roho Mtakatifu, nataka kukuunganisha na watu wangu duniani kote. Umuhimu wa ubatizo ni nini? Katika Marko sura ya 16 fungu la 16 anasema, yeye aaminie na kubatizwa ataokolewa, ataokoka.
Baptism.
Kuna namna mbili ambazo maandiko yanatupatia. Kwanza, amini inamaanisha kumkubali Kristo kama Mwokozi wangu, kumkubali kama Bwana, kumkubali mafundisho yake na kuyaamini. Na halafu anasema na kufanya kukiri hadharani kwa Kristo kwa kumfuata Yesu Kristo na kukiri utii wangu kwa Kristo.
Make a public
Unajua, miaka kadhaa iliyopita nilikuwa nikiendesha mikutano katika nchi ya Uholanzi wakati wa ukomunisti, na picha unayoiona katika taswira inanigusa moyo kila ninapoitazama. Huyu mwanamke ambaye amevaa nguo nyeupe ni mama aliyekuja katika mikutano, na kama vile vile walivyo watu wengi wanaokuja katika mikutano, anasema, mchungaji, niombee mwanangu, muombee mwanangu, ombea mwanangu, ombea mwanangu.
came to our meeting. An altar to Hitler.
Anaabudu katika jumuiya ya Kinazi, hana shauku yoyote na Ukristo. Nifanye nini? Nikamwambia dada, siku zile tulikuwa tunafanya kaseti.
We were doing tapes.
Nikamwambia chukua kaseti, mwambie asikilize. Akaanza kusikiliza, akaanza kusikiliza, akasikiliza, akasikiliza hubiri juu ya Kristo kubadilisha maisha.
Sermon. Changing your life. In his room.
Na Petro akapiga magoti katika chumba chake akamuomba Yesu abadilishe maisha yake. Akahisi Yesu akija tena, akasema, Yesu, naomba niwe tayari. Akakubali ya kwamba Yesu anakuja tena.
On the brain.
Alikuwa na Na saratani kichwani.
He had brain cancer.
Alikuwa na saratani kichwani, katika ubongo.
He went into the hospital and the brain surgeon operated on the tumor.
Akaenda katika hospitali na huyu mpasuaji akafungua, hakutoa vyote vilivyokuwa vibaya katika kichwa, ubongo wake.
Part of it, not all of it. First, the skull split here. Secondly, here.
Akafungua mara ya kwanza na akapata shida kubwa, lakini akasema Yesu ni mwokozi wangu.
And he suffered so terribly. He said, Jesus is my Savior. One day his mother called me.
Siku moja mama yake akanipigia, daktari yuko hapa, lakini mgonjwa anatapika, anatapika.
Doctor's here, and he's vomiting, vomiting, and vomiting. Pastor Mark, would you come? I came. I knelt that boy with a basin, and he just vomited in the basin.
Nikaenda nikapiga magoti akiwa anatapika, anatapika, macho yakiwa yamebadilika rangi, rangi ya ngozi imebadilika, vidole vimebadilika.
His eyes were all green, yellow in his head. His skin had turned color. His fingernails had turned color. And he said, Pastor, baptize me, Pastor, baptize me.
Akasema, mchungaji, nibatize, nibatize.
I said, I can't take you. I can't take you to the river.
Nikasema siwezi kukuchukua hapa, siwezi kukupeleka kwenye maji mengi saa hizi.
I can't take you to the church now. He's dying. I said, look, the thief on the cross was never baptized.
Nikakwambia mwivi msalabani hakubatizwa, lakini angewezekana angebatizwa kama utaokolewa kwa neema ya Yesu.
He would have been if he could have been. You could be saved by the grace of Christ. He said, Pastor, I need you to baptize me.
Akasema, mchungaji, naomba unibatiza.
I said to his mother,
Nikamwambia mama,
fill the bathtub with water.
jaza sinki ndani ya nyumba kwa maji.
She filled it. I told the boy, strip down.
Akalijaza. Nikamwambia toa nguo.
I took the boy in my arms.
Nikamchukua yule kijana
I lowered him in the water.
nikamweka ndani ya maji kwenye sinki ndani ya nyumba, nikamtoa.
There was a new smile on his face because the doctor said he was going to die that day.
Kulikuwa na tabasamu katika uso wake. Daktari alisema atakufa siku ile.
He hadn't eaten.
Alikuwa hajala.
I dried him off. We prayed. He said, Mama, can I have some little tea?
Nilija nikasema, mama, naomba nipe biskuti.
Mama, can I have some Began to eat.
Akaanza kula.
He did not die that day.
Hakufa siku ile.
He lived for 30 days, 1 month.
Aliishi siku 30, mwezi mzima.
And I talked to his mother later, and she said, that was the most precious month
Na nikaongea na mama yake baadaye. Ulikuwa mwezi muhimu wa thamani sana maishani mwangu, maana nilikuwa na ushirika na mtoto wangu, nikaomba naye, nilisoma Biblia na mwanangu, na alipolala katika kifo, nilijua siku moja nitamwona tena.
because I fellowship with my son. I read the Bible with when he finally went to sleep, I knew that one day I would see him again. And here is a message from a dying boy to Africa.
Na hii ni ujumbe kutoka kwa kijana aliyekuwa anakufa kwa Waafrika.
He says there's no reason to wait. Move ahead.
Hakuna sababu ya kusubiri.
Follow Jesus. Be baptized.
Songa mbele, mfuate Yesu, batizwa.
It'll be a happy day of your life. It was the happiest day of his life.
Itakuwa siku ya furaha ya maisha yako.
And Christ says to you in Acts 22, verse 16, now why are you waiting?
Ilikuwa furaha ya kubwa katika maisha yake. Kristo anasema katika Matendo 22:16, unangoja nini?
Why are you waiting? Arise and be baptized and wash away your sins, calling on the name of the Lord.
Inuka ubatizwe na uoshwe dhambi zako. Simama ubatizwe ukaoshe dhambi zako ukiliitia jina lake.
Do not wait wherever you are tonight.
Usingoje popote ulipo.
Jesus Christ is appealing to you tonight.
Yesu Kristo anakuita leo anakuita.
You've never been baptized by immersion, wherever you are, get up now.
Kama hujawahi kubatizwa kwa maji mengi, popote ulipo inuka, tembea, njoo katika kiambaza, nitakuwa nikikuombea.
Please, praying over you. If you've been sprinkled as a baby, get up and come.
Ikiwa umenyunyiziwa kama mtoto, inuka, njoo.
If you've been baptized by immersion but not baptized into a Bible-believing, Christ-centered, Sabbath-keeping church, get up, walk, come forward now.
Kama umebatizwa kwa kuzamishwa katika maji mengi, hujabatizwa katika kanisa linaloshika amri 10 za Mungu na sabato yake na kuwa na Kristo katikati yake na kufuata mafundisho ya Biblia.
Let's say, Jesus Christ, I want to follow you all the way. God has but he has more life for you.
Unataka kusema Bwana nifuate, nisaidie nikufuate.
You come.
Hebu njoo.
And if you are an drift away, come now.
Kama wewe ni Mwadventista na umetanga mbali, njoo sasa, njoo sasa.
Come now. Just now, let's stand together in Christ.
Sasa hivi simama. Kama wewe unataka kujitoa kwa Kristo, simama popote ulipo, uwe Morogoro, uwe Misufini hapo katika kituo cha afya, uwe katika kituo fulani hapo Mwanza Kirumba, kama hujawahi kubatizwa, njoo.
And wherever you are, let the Holy Spirit convict you. Let the Holy Spirit move on your heart. Let the Holy Spirit touch you now as we begin to If you have never been baptized by immersion, come.
Kwa kubatizwa kwa maji mengi, simama, tembea, njoo.
If you were baptized and drifted away, come.
Kama uliwahi kubatizwa lakini ukatanga mbali, njoo.
If you were baptized and you sense God giving you more light, come.
Kama uko hapo Mazimbu unataka kupata nuru mpya, njoo.
You need to come out and make an appeal. This one here so everybody understands wherever you are now, just begin to come.
Ninapofanya wito huu, sikiliza wito huu kwa namna ya pekee na ukuaitikie. Kama upo hapo Mzizima, kama upo hapo Kariakoo katika jiji la Dar es Salaam, Yesu Kristo anaponena na moyo wako, njoo.
Preaching, the Spirit of God is speaking to you. The Spirit of God is speaking to you. Pray over you for strength. Pray over you for help.
Ninakuombea kwa ajili ya nguvu, kwa ajili ya uwezo.
Come tonight.
Njoo hapo Bunda, mahali ulipo hapo, ukisikia neno la Mungu linapogusa moyo wako, itika kwa kusimama, tembea, njoo mbele.
You are. If you've come before, come tonight. Let Jesus come and touch your heart tonight.
Saa ya kujitoa kwa Yesu usiku wa leo ni wakati wa kumpokea Yesu, ni wakati wa kusikiliza ile sauti ambayo imekuita usiku wa leo. Yesu anahitaji atengeneze maisha yako. Inawezekana ulikuwa hujabatizwa kwa maji mengi kama Biblia inavyosema, na leo umesikia wito huu. Tafadhali njoo hapa mbele kwa ajili ya kutoa maisha yako kwa Yesu.
I want to pray with you tonight, wherever you are, as we sing.
Usiku wa leo nahitaji kuomba pamoja nanyi usiku wa leo.
Let Jesus touch you. You just come.
Acha Yesu auguse moyo wako sasa.
People are beginning to come. God bless you, Sister Edith.
Mungu akubariki sana dada yangu, Mungu akubariki sana.
You hear the call of God.
Umesikia wito wa Yesu.
God is speaking to your heart.
Mungu anaongea na moyo wako sasa.
The greatest joy in your life will be that day that you walk through that water.
Na unahitaji kujiunga na ukaweze kubatizwa katika maji mengi.
The greatest joy in your life will be that day as you go under the water.
Ni kwa neema ya Mungu unaweza ukajiunga nasi na kubatizwa katika maji mengi.
You'll sense that God is forgiving your sin.
Mungu yuko tayari, unahisi, unajisikia ndani ya kwamba Mungu yuko tayari kusamehe dhambi zako.
Hundreds of you have come before.
Na waita wote muweze kuja hapa mbele.
Come again tonight.
Njoo tena, njoo tena usiku wa leo.
If you sense God calling you, come again.
Kama unasikia Mungu anakuita, unasikia Mungu anakuita ndani ya moyo wako, njoo hapa mbele sasa.
God bless you as you come.
Mungu akubariki unapoendelea kuja. Mungu akubariki unapoendelea kuja.
I'm speaking to somebody first in this audience.
Ninaongea na mtu fulani kwa mara ya kwanza katika kusanyiko hili sasa.
You drifted away from God.
Umetanga mbali na Mungu.
God's speaking to you tonight.
Mungu anaongea na wewe usiku wa leo.
You may be an Adventist.
Unaweza kuwa Mwadventista
You need to come to be rebaptized if you drifted away.
na huenda unahitaji ukabatizwe tena mara ya pili kwa sababu ulienda mbali.
Let God speak to you.
Acha Mungu aongee na moyo wako.
And you come just now.
Na wewe njoo sasa, njoo sasa, njoo jitoe.
If you're a lovely Christian
Kama wewe ni rafiki yetu mpendwa Mkristo
and you've never made this decision to follow Jesus,
na hujafanya uamuzi huu,
you just come just now.
na wewe njoo, njoo.
Wherever you are, let Christ speak to you.
Popote ulipo, acha Yesu Kristo azungumze nawe ndani ya moyo wako.
Come and join these many that are coming forward right now.
Ninaona watu wengi wanapokuja mbele, wanakuja mbele watu wengi.
More are coming here. Just come, my brother.
Tafadhali njooni, njooni hapa, njooni hapa, tuko tayari kuwapokea, njooni hapa.
Still more are coming, stepping out.
Naona bado kuna wengi ambao wanakuja kule, tafadhali njoo.
Still more coming here.
Naona wengi wanakuja zaidi, wengi wanakuja, njoo.
All of heaven is rejoicing.
Unajua Mungu wa mbinguni anafurahia sana.
All of heaven is singing.
Mbingu yote inaimba sasa.
Heaven is singing.
Mbingu inaimba.
Jesus knows your name.
Yesu anajua jina lako.
The angels are smiling.
Malaika wanatabasamu.
When we come to Christ,
Tunapokuja kwa Kristo,
when we make a decision to follow Jesus,
tunapofanya uamuzi wa kumfuata Yesu,
when we make a decision to be baptized,
tunapofanya uamuzi wa kubatizwa,
Jesus honors that decision.
Yesu anaheshimu uamuzi huo.
Oh, God bless you, brother. God bless you.
Mungu akubariki sana, Mungu akubariki sana, Mungu akubariki sana ndugu yangu, Mungu akubariki sana.
Amen. Amen. Do you feel that tugging in your heart?
Je, unasikia huo wito ndani ya moyo wako, mguso ndani ya moyo wako?
Do you feel that moving of the Holy Spirit?
Unasikia Roho Mtakatifu akisogea ndani ya moyo wako?
That moving is the convicting of God.
Hicho kitu unachokisikia ndani, huo msukumo unaosikia ni ushawishi wa Mungu.
Step out right now.
Tembea uje hapa mbele, ni ushawishi wa Mungu huo.
You know, sometimes we do feel weak,
Tembea. Unajua kuna wakati unajisikia dhaifu
and it takes faith to step out.
na inahitaji imani kutembea kuja hapa mbele.
But when we do that,
Na unapojisikia hivyo,
God gives us the strength.
Mungu anatupatia nguvu.
God gives us the power.
Mungu anatupatia uwezo.
There's somebody here that you are hesitating.
Kuna mtu fulani hapa ambaye bado una sita sita.
You really want to make this decision,
Unahitaji kweli kufanya uamuzi huu,
but yet you're a little concerned about coming forward.
lakini bado unajiuliza, je, niende mbele au nisiende?
But as you take that step,
Unapochukua ile hatua,
you're going to feel in your heart a warmth.
utaanza kusikia ndani ya moyo wako joto la Kristo.
Wherever you are tonight, in Uganda, in Tanzania, in Ethiopia, in Rwanda, in the Democratic Republic of Congo, in Somalia, in Sudan, wherever you are tonight, Ethiopia, Ethiopia, you celebrated new life.
Popote ulipo usiku wa leo, kule Uganda, kule Tanzania, kule Ethiopia, kule Rwanda, kule DRC Congo, kule Somalia, kule Sudan, popote ulipo usiku wa leo, Ethiopia, Ethiopia, mmesherekea maisha, mnasherekea maisha mapya, mmesherekea mwaka mpya,
You celebrated the new year. This Sabbath, you can celebrate new life.
na siku ya Sabato hii unaweza kusherekea maisha mapya.
Come to that screen.
Njoo pale mbele katika ile skrini yako pale mbele, njoo hapo.
You bikers watching by motorcycle,
Wale ambao mnaoangalia waendesha bodaboda, waendesha pikipiki wale, njoo pale mbele katika ile skrini yako.
come to the screen. You in the slums, come.
Wale wote mnaoishi kule ndani, njoo.
You in Goma, come.
Wale walioko Goma, njoo.
Is there somebody else here that you want to come?
Je, kuna mtu fulani hapa ambaye anahitaji kuja?
Wherever you are, just come.
Popote ulipo tafadhali njoo.
Let Jesus speak to you.
Acha Yesu azungumze na wewe.
Come for his strength.
Njoo kwa sababu ya nguvu zake.
Come for his power.
Njoo kwa sababu ya uwezo wake.
Come to be cleansed.
Njoo utakaswe, usafishwe, njoo.
We are one heartbeat away from eternity.
Unajua tuko hatua chache tu kufikia umilele.
One heartbeat away.
Hatua chache tu.
We don't have tomorrow.
Hatujui ya kesho, hatuna kesho, hatuna kesho sisi.
Yesterday is a memory.
Jana ni kumbukumbu hiyo.
Tomorrow is a dream.
Kesho ni ndoto.
But this moment is yours.
Lakini sasa huu ndio wakati wako.
Let God convict you
Acha Mungu akushawishi.
and come.
Njoo.
If you're here with a friend and that friend is hesitating,
Kama uko hapa na rafiki yako, na rafiki yako anasita kuja, mnong'oneze katika sikio.
whisper in their ear, if you want to come, I'll take your hand and come with you.
Kama unahitaji kuja, nitashika mkono wako na nitakusindikiza kwenda pale.
We're going to pray.
Tunaenda kuomba sasa.
And even during this prayer, you can come.
Tunaenda kuomba sasa. Tunaenda kuomba sasa.
If there's somebody saying, Pastor Mark, pray for me that I'll have the courage, just raise your hand.
Je, kuna mtu anasema Pastor, niombee nipate ujasiri?
Let's pray.
Tuombe sasa.
Oh, my Father, hundreds have come,
Baba yangu, mamia yamekuja,
thousands have come, all across the Democratic Republic of Congo,
maelfu yamekuja, hadi kule katika nchi ya Congo DRC,
Uganda and Rwanda,
kule Uganda na Rwanda,
Ethiopia and Tanzania,
kule Ethiopia na Tanzania na Kenya.
and Kenya. Oh, Lord, tens of thousands are coming.
Oh, Bwana, makumi na maelfu yamekuja
In East Kenya, West Kenya,
kule Kenya ya magharibi na mashariki,
Somalia and Sudan.
na kule Somalia na Sudan.
Lord, we praise you tonight for what you have done and what you're doing.
Bwana, tunakutukuza usiku wa leo kwa ulichofanya na unachokifanya.
Oh, Father, bless those that have come here
Baba, wabariki wale ambao wamekuja hapa
and across the East Central Africa Division.
na katika division yetu ya Afrika Mashariki na Kati.
Touch them by your grace.
Waguse kwa neema yako
Fill them with your love.
na wajaze kwa upendo wako.
Help them to know
Wasaidie kujua kwamba Yesu anatabasamu,
that Jesus is smiling. For there is joy in heaven
kwa sababu kuna furaha mbinguni
over men and women that give their hearts to Jesus.
kwa sababu ya wanaume na wanawake ambao wamejitoa maisha yao kwa Yesu.
Give them your strength
Wapatie uimara wako, uwezo wako na nguvu yako.
and your power. Thank you, Lord, for this wonderful baptism we're looking forward to on Sabbath.
Asante Yesu kwa ajili ya ubatizo ambao tunaotarajia Sabato hii, kwa Kristo Yesu.
In Christ's name, amen.
Amen.
Our pastors will talk to you now that you've come forward.
Wachungaji wanaopatia maelekezo, tafadhali muelekee pale wachungaji wanapoelekeza moja kwa moja, muelekee pale wachungaji wanapowaelekeza.
Let me greet the one who's come forward. God bless you. God bless you. I'm so happy for you. Jesus is guiding you, and I know he will lead you to baptism. Okay.
Msingi wa imani yetu ni Yesu, amenirehemu kwa neema yake. Ujio wake Kristo uko karibu, tumai kwa wote, Injili ya Bwana. Habari njema ya ufalme wa Mungu Itahubiriwa dunia yote. Tumaini lipo leo na kesho, duniani na Afrika yote. Ninasikia sauti yake Bwana, enendeni ulimwenguni kwa wote. Nitakwenda popote Roho wa Bwana ataniongoza kupeleka neno, habari njema ya ufalme wa Mungu itahubiriwa dunia yote. Tumaini lipo leo na kesho, duniani na Afrika yote. Habari njema ya ufalme wa Mungu itahubiriwa dunia yote. Tumaini lipo leo na kesho,